Malaika ni mwanamke mzuri. Sawa bana. Posho Queen ni mwanamke mzuri. Sawa bana. Kajala ni mwanamke mzuri, lakini Malaika ni bombo kla. Imeisha hiyo. Kuna tatizo hapo?
Kwa hiyo kilichoongezeka ni bombo kila
Ehe, basi. Sasa unafikiri mashine ile mchezo. Si mbona nani yule? Posho Queen hakuwa na bahati na Harmonize. Unajua mahusiano nayo yani yanakuwa na nyota.
mahusiano.
Mahusiano ni nyota, na ndio maana sisi kwetu tunaambiwa usioe mwanamke, si ndio bana, bila kujua nyota yake inasomaje. Sawa. Kama nyota yake unajua kabisa nyota ya punda, ukimuoa wewe kinachotokea nini? Sisi kule kwetu kule tunaambiwa ukioa mwanamke angalia kwanza nyota. Je, zinaendana? Na kama haziendani zinawiana kidogo au sio bana? Lakini ukiona nyota haziendani na wewe umeoa, ndugu yangu, si ndio bana? Shikazi unayo, shikazi unayo. Mwanamke ukimchiti, nisikize, mwanamke ukimchiti anasamehe ila asahau.
We kwenye kusahau hapo ndo issue.
Anakusamehe ila asahau.
Hawezi kusahau kabisa.
Na ndio maana hata mkitibuana analikumbusha lile. Uona kwa mpole.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, ni wasaa mwingine ambao leo tumekuja kupiga story na meneja Dingano kama mnavyomuona mbele yako. Huyu bwana ndiye msemaji bwana, semaji la Konde Gang, semaji la Harmonize, semaji la Chinga, au sio? Tuzungumze kidogo bwana. Hii ni baada ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, nadhani wengi mnafahamu kabisa mwamba anavyokimbiza kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, mpaka wasanii ama wanamuziki wengine tayari kabisa wameshajawa hofu kuhusu Harmonize namna anavyowanyosha kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini siku ya jana bwana Harmonize aliweka wazi kwamba tayari nimeshaingia kwenye penzi jipya na mrembo Malaika Cute. Sasa Dingano huyu hapa anakwenda kuzungumza kila kitu ambacho mtazamaji ulitamani kumsikia Dingano anazungumza nini baada ya Malaika Cute yule, baada ya Malaika kuchukua nafasi ya Posh Queen. Oi, kama kawaida, naona kama kawaida kumekucha,
Niambie. Fresh. Mwanangu, mapambano yanaendelea. Niambie.
shemeji mpya mjini Harmonize kama mnavyoona pembeni hapo nimekuwekea mtazamaji, Harmonize ameshabeba kabisa.
Hata akija na Rihanna hapa kwetu sisi tuna shout out.
Fanyaje?
Hata akija na Rihanna au akija na yule nani, sio Rihanna bana, Rihanna ana nini? Nicki Minaj. Fresh tunampokea.
Hata akija na Nicki Minaj au sio?
Bombo club mwanzo mwisho. Yes, ila mimi nimefurahi kwa sababu unajua mahusiano ni kitu kizuri. Ila mimi kwangu mimi kitu kimoja tu. Itabidi ifike kipindi Harmonize aoe.
Afanyaje?
Aoe kabisa.
Sio hii michezo michezo.
Aoe na muoe mwanamke wa Kiislamu. Mwenyewe ameshakwambia katika mahusiano yake hajawahi kupata mahusiano na mwanamke wa Kiislamu. Wote alitembea nao ni nini? Wa Kristo, si ndio? Kwa hiyo mimi namwombea ampate Muislamu mwenzake aoe. Ukiacha tulia kidogo, pumua, baadaye chukua goma ondoka naye. Ndio tunachompendaga Harmonize, akiacha leo sio anachukua kesho, anatulia kwanza kama miezi miwili, baadaye anatambulisha goma lake.
Kwa hiyo kumbe ukiacha lazima upumue kidogo.
Alafu Malaika na mipango yake, ana kazi mjini hapa. Sio wewe unatoka hivi tu, mimi natafuta na wewe tafuta, kinachopatikana tule wote. Malaika ana biashara zake na mipango yake.
Biashara zipi sasa Malaika anafanya?
Tunazungumzia penzi jipya. Mambo ya biashara zake sitaki. Hivyo siku leo kwambia Harmonize anaekeza nini na nini, nimekuambia tu bana amenunua shamba la miwa na mashamba korosho, basi. Vitu vingine nishakwambia.
Umezungumza kwamba Malaika na kazi.
Nimependa yule mwanamke mzuri. Sawa bana. Unaanza mambo yako hapo. Ili baadaye wewe nitukane kuna matusi kuna comment, si ndio? Nimekuambia hivi, Malaika ni mwanamke mzuri. Sawa bana. Posho Queen ni mwanamke mzuri. Sawa bana. Kajala ni mwanamke mzuri, lakini Malaika ni bombo kla. Imeisha hiyo. Kuna tatizo hapo?
Kwa hiyo kilichoongezeka ni bombo kila.
Ehe, basi. Hamna mkate mgumu mbele ya chai. Yuko wapi sasa hivi Malaika? Kama mimi hapa mtu wa kwanza nitamfollow sababu shakuwa shemeji. Ila ukiachika tu nako nini? Nako nini unasema ile?
Kwani follow.
Na kwa nifollow. Harmonize akiacha mimi ngana mimi sitaki hata kuona. Kwa sababu sio kanisulubu sulubu na mimi naumia unajua nikiona huko na bang bang.
Sasa bosi wangu kama anaumia na mimi naumia. Yaani moyo wako ni kama moyo kwangu mimi. Sawa, kwa hiyo nikiona Doni kapiga chini na mimi ninakuwa ni follow. Na sitaki hata kuona sehemu zote, nakublock sehemu zote.
Kwa hiyo wale wanawake ambao waliachana na Harmonize umeshawablock.
Wote nani sijui Biliani, sijui Biliana, sijui Sara, au sio bana? Wopa sijui, au sio bana? Sijui Kajala, sijui Posho Queen na huyu hapa Malaika. Mimi hao wote ni mwani follow, sitaki hata kuwaona. Sasa nini tena?
Au Malaika si ndo ameingia sasa hivi?
Si ndio? Ndio maana nimekwambia Malaika hapa, yani kuanzia sasa hivi nikimaliza hapa kipindi, naenda kumfuatilia kwanza anafanya kitu gani. Sababu sikufollow bila kukuchunguza kwanza. Namchunguza, najua
Unamchunguzaje shemeji sasa akishaingia mjengoni?
Kwa nini namchunguza kwenye mwili wake? Nachunguza kwenye mtandao wake. Ana ushawishi gani kuwa na mwanangu au ndo amekuja tu wale wale? Kama alivyoimba Zuchu?
Vipi sasa kuhusu mipango? Maana Harmonize achelewagi bwana,
Mipango ya nini? Gari yake siko pale.
mzee wa renji.
Harmonize alivyonunua ile BM ya kufunuka funuka. Unajua nyinyi bana sio wadukuzi. Nyinyi hamjaona kapicha fulani hivi Harmonize aliposti kwenye Instagram, au sio bana? Alafu kuna ile gari ambayo alikaa anaongea, alafu na gari imefunikwa vile vile nyeusi. Pembeni kabisa ameipiga kama yani kidogo tu. Hakutaka mbea. Ndio chuma yake. Alichukua hizo mbili. Sawa bana. Ile BM ya kufunuka funuka, si ndio bana? Na kuna gari nyingine. Oya, kuna mashine pale ujue imefunikwa hivi. Nakumbuka Samu siku moja alipiga nayo picha. Akaiweka Insta story. Na nikajua ili dudu anakuja kwa mtu yule. Posho Queen hakuwa na bahati na Harmonize. Unajua mahusiano nayo yani yanakuwa na nyota.
Mahusiano
Mahusiano ni nyota, na ndio maana sisi kwetu tunaambiwa usioe mwanamke, si ndio bana, bila kujua nyota yake inasomaje. Sawa. Kama nyota yake unajua kabisa nyota ya punda, ukimuoa wewe kinachotokea nini? Sisi kule kwetu kule tunaambiwa ukioa mwanamke angalia kwanza nyota. Je, zinaendana? Na kama haziendani zinawiana kidogo au sio bana? Lakini ukiona nyota haziendani na wewe umeoa, ndugu yangu, si ndio bana? Kazi unayo. Kwa hiyo mimi naamini Posho Queen na Harmonize haikuwa riziki. Umeelewa?
haikuwa riziki.
Yes, kwa sababu kwanza hawakuwa muda mwingi. Sidhani kama wamechukua hata miezi 6 wale. Unaweza kukuoa, yani unaweza kumuoa mwanamke kwa kumtamani. Sawa, kwa sababu sex yake alivyo, mwili wake nini, yaani unamuona kama uko naye ndani. Sawa? Kwa hiyo unajikuta unakuwa naye, lakini kumbe hauna malengo naye. Si ndio bana? Na hata yeye vile vile, si ndio bana? Unajua ndio maana nimekwambiaje, hamna mwanamke sasa hivi Afrika Mashariki ambaye anaweza kimdie akakataa. Wewe nisikize mimi. Sawa? Kwa sababu Harmonize kashajipata.
Hizo peace hizo.
Umeelewa sijui? Sasa kwa mfano kama Diamond, Pisiga inaweza kumkataa. Ana kila kitu. Alikiba Pisiga itamkataa. Harmonize Pisiga itamkataa. Mario Pisiga itamkataa. Wana kila kitu. Yaani wewe Pisi unataka nini? Yaani unataka nini? Unataka twende Dubai? Unataka twende Marekani? Unataka twende Zanzibar?
Wengi
Unataka gari gani? Niko na wewe. Duka gani shopping unataka kwenda? Nikufanyia kitu gani ili uishi vizuri mjini hapa na wewe uonekane kama yani kama mwanamke fulani hivi wa Harmonize au wa Diamond au wa Alikiba. Na ndio maana Harmonize akiwa kwenye mahusiano mwenyewe anakuambia anamfanya mwanamke awe kama yeye.
we
Yes. Yaani hawezi kuwa mtu wake anakuwa tu eti chokomba sijui choka mbaya. Anamfanya mtu wake awe kama malkia yani. Sawa? Kwamba akishuka sehemu na ndinga ajua yes, mwanamke wa nani? Msanii fulani ambaye ni mkubwa.
Malikia.
Sio mwanamke unampa clown. Mwanamke hawezi kuendesha clown bana.
Sasa kwani kuna wanamuziki wanahonga wapenzi wao crown?
ST. Wako wengi. Sasa wewe rafiki yangu una hela star, una bang bang nini fresh nini, unaenda Marekani unarudi huko unapiga mashow nini fresh, unampaje mwanamke ST bana? Mpe goma kali, akitembea basi hata wale wa pembeni wanajua yes, hii kuna foleni ili goma la nani? La Harmonize. Au ili goma la nani? La Yao. Au ili goma la nani? Wazombi. Umesoma sijui? Inaeleweka. Lakini mwisho wa siku hata wewe leo hii PTV ukiwa kwenye mahusiano, mfanye mke wako au mfanye mtu wako, sio bana, ajisikie kwamba yes, huyu ndo mwanaume ambaye nilikuwa namtaka. Umesoma? Lakini sio hamwezi kwenda sawa. Yaani mfanye kwamba yes, nilichelewa wapi kuwa na huyu mwanaume. Huko nilikotoka nimekutana na maburula maburula wala yaeleweki. Huyo ndo mwanamke. Anatakiwa awe na imani hiyo na awe na kauli hiyo siku hiyo ukiwa naye. Sio kila siku. Sasa wale walikuwa kelele kila siku.
Ukiwachunguza vizuri the way wanavyotembea tembea hawa, unagundua nini? Moja kaingia mzima mzima, ama moja kama na wasiwasi na mwenzake.
Unajua Harmonize akipenda anapenda.
Mwamba kipenda naingia tu.
Sio yeye tu, sisi tuko hivyo. Sasa je, wewe uko sawa na sisi? Umesoma?
Sasa huyu aliyependwa sasa, mpendwa.
Anajielewa? Anajitambua yuko na nani? Anajitambua yuko wapi? Anajitambua yupo na mtu aina gani? Si ndio? Sasa mwanamke namna hiyo sisi bado mwana Konde Gang bado hatujampata. Sikufichi. Mwanamke tulizo la bosi wetu, mimi naona bado hajampata.
Kuna jamaa moja amecomment asema kwamba hapa kuna mmoja atakuja kulia huyu. Mmoja wapo atakuja kumwaga machozi na kujuta kwamba kwa nini nilimpokea huyu nikampa nafasi akaingia moyoni mwangu.
PTV, nikwambie kitu. Mapenzi, sawa bana. Kwanza hamna mapenzi yenye amani na furaha kwenye maisha. Ndio maana imeitwa penzi. Penzi maana yake ni kuchachuka chachuka, kuchachuana chachuana ili maisha yaendelee. Sawa. Ukiona mapenzi, yani ukiona wewe mpenzi wako umekaa naye miaka miwili bila kugombana naye, hebu jiangalie vizuri una shida gani?
Rudia.
Ukiona wewe mpenzi wako au mke wako umekaa naye ndani mwaka mzima bila kugombana, wewe una shida au yeye ana shida?
Wewe kwa lazima mgombane.
Lazima mchachuane, ndio mahusiano. Lazima mchachuane. Na ukiona kuna mwanaume anakuambia mimi sijawahi kuchiti, mchunguze vizuri. Upo? Yaani sisi tumeumbiwa hivyo. Uwezo kuambia eti mimi sijachiti mpaka sasa hivi mpenzi wangu ni huyu, muongo. Na mwanamke akwambia hajachiti mpenzi wangu ni huyu, ni muongo. Tunachitiana kila kukicha. Tumeshapendana, si ndio bana? Tunaaminiana. Mimi siwezi kukuchunguza unachokifanya na mimi siwezi kukuchunguza unachokifanya. Maisha yaendelee.
Kati ya Harmonize na Malaika, nani anatakiwa awe makini na mwenzake?
Malaika. Yule jeshi, afu Harmonize ana hela, sawa? Yaani ajiangalie. Si kukupiga kitu, yaani si kukupiga na kitu kizito ni ndogo tu. Hasa kutuletea mambo ya ajabu ajabu.
Labda tutegemee kumuona Harmonize anarudia zile tabia ambazo alionyesha kwa Kajala. Maana Kajala alizungumza kwamba Harmonize akishampenda mwanamke basi hujiachiaga sana, humpa namba zote siri, namba za siri za benki, sini na nini, yani uhuru wote unakuwa juu ya mwanamke, yani kila kitu kinakuwa wazi. Tutegemee kuona hilo tena linajirudia.
Kajala ile siku alikuwa amekunywa wine. Sawa? Yaani wewe Harmonize achukue pini zake ampe mwanamke, yeye amekuwa chizi. Sawa? Afu kwanza Harmonize ninachokijua mimi yeye ana namba moja tu. Ana namba hii moja. Hizo pini za wapi? Yaani akupe pini ya benki. Inakuja akilini.
Kwa hiyo Malaika hawezi kupewa pini ya benki.
Hata siku moja, hata pini ya Tigo Pesa hawezi kupewa. Na kuchana hivyo.
Wewe unaongea kama nani? Kwa sababu muhusika aliye naye sio wewe.
Nani? Mimi sinaelewa kila kitu.
Wewe ni shemeji tu.
Sio shemeji, hata wewe leo baba unampaje pini mkeo bana utakuwa chizi? Siri ya mafanikio mwanamke anatakiwa kuyajua. Kuna vitu anatakiwa kuvipata.
Kwa hiyo Malaika
Siri ya mafanikio mtoto wa kike anatakiwa kuyajua. Mtoto wa kike anatakiwa apate kile ambacho anatakiwa kupata. Full stop. Ukimpa vyanzo vyake bana, mimi napata hela hapa, napata hela hapa, napata hela hapa, umeisha blaza. Muelekeze kama una biashara zako 5, 6, 7, basi kwake mpe 2, azijue. Usimfiche kila kitu, mpe 2 tu. Sawa. Lakini ukimwambia bana mimi CRDB na hela, NMB na hela, sijui nini na nini na hela, branch nini na hela, na hela, kadi hizi hapa. Blaza umeisha. Hata siku ya kumwacha utashindwa.
sawa. Kuna jambo ambalo mashabiki wanajiuliza, kwa nini Harmonize akiingia kwenye mahusiano, Harmonize anaingia kwenye mahusiano anatoka bila kupata mtoto na hao warembo, shida iko wapi?
Sio shida iko wapi? Kwa nini mtu akwambia nini hapo? Wajiangalie.
Unaingia kwenye mahusiano mpaka unatoka bila mtoto.
Nisikilize. Hata Allah mwenyewe alishaongea kwamba hawa ishi nao ni vizuri. Mwanamke ukimchiti, nisikize, mwanamke ukimchiti anasamehe ila asahau.
We kwenye kusahau hapo ndo issue.
Anakusamehe ila asahau.
Hawezi kusahau kabisa.
Na ndio maana hata mkitibuana analikumbusha lile, wewe unakuwa mpole. Ila mwanaume, si ndio? Yaani yes, mwanamke akimchiti mwanaume wake, mwanaume anasahau ila asamehe.
Mwanamke akimchiti mume wake,
Mwanaume Anasahau, ila akusamehe kamwe. Upo hapo? Mtakuwepo kwenye mahusiano. Mwanamke anabaki na amesamehe ila asahau, amweka hapa.
Kifuani hiyo.
Mwanaume, si ndio bana, atasahau ila akusamehe, ameweka hapa.
Kila mtu dukuduku liko moyoni.
Yes. Sasa hiyo ni mbaya zaidi. Mbaya zaidi ni hii hapa. Anasamehe alafu asahau. Huyo ni mtu mbaya sana.
Nakusamehe lakini sitasahau moyoni mwangu.
Nakwambia.
Hawezi kukwambia.
Yaani hii ninaongea kwa sababu tupo kwenye media. Lakini hata mimi leo hii wala simwambii, hata wewe wala uniambie, mume wangu basi sawa, nimekusamehe, maisha mengine yaendelee, huyo shetani tu. Baba halitoki mpaka anaingia kaburini mwanamke.
Lakini ameshazungumza kwa mdomo kwamba nisamehe, shetani kanipitia.
Yeye amekusamehe wewe. Yaani mwanamke mke wewe amekusamehe wewe, ila moyoni mwake asahau. Ukitoka tu analikumbuka. Simlala, mmeamka, mmemalizana, ukitoka tu amelikumbuka.
Mambo ya round hiyo.
Si umeelewa?
Mambo ya kurudisha tepu.
Na anaweza hata kumtafuta huyo mtu, manake hawezi kusahau hilo tukio mpaka akutane naye huyo mjinga mjinga huyo. Sawa, na hata kama akimalizana naye bado anakaa nalo hapa. Kwa hiyo kitu kidogo tu anafufua makaburi.
Ndio maana wazungu walituletea ile mikanda ya zamani ya kuzungusha tepu zile, mle ndani kuna kama kimkanda fulani kinazunguka.
Umeelewa? Ile ikienda imeenda. Kurudisha hivi mpaka uchukue pesa. Kumbe umeshaelewa msemo wangu. Sio umeelewa hapo? Sasa CD ndo kama mwanaume, tepu ndo mwanamke. Tepu ikienda mpaka urudishe nyuma, na ukirudisha nyuma redio yenyewe inawezekana ikatoka ile uzi.
Ule ule.
Sasa kama hutaki mambo hayo kiokomani chako, kwa sababu nini viokomani vya zamani hivyo. Sasa ukitaka kisiharibike ndio sasa unatoa, unachukua nini peni ndio wa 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 ili kisiharibike, kwa sababu kikinasa sometimes kinakuwa miusho miusho, na umeshanunua kikomani chako. Lakini mwisho wa siku Malaika, mimi namuomba kitu kimoja tu, atulie.
Atulie pale Konde Village.
Kwa sababu Harmonize toka achane na Kajala, no, toka achane na Wolper, Harmonize amwamini mtoto wa kike hata siku moja. Hataki hata kumwamini. Na hata wewe nakufundisha hivi, usimwamini mke wako, usimwamini mpenzi wako. Sawa? Fanya tu mmependana, imeisha.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.